Wewe kama mtumishi wa Mungu na kama kiongozi, msifu Bwana, uwe namba moja katika kumsifu Bwana. Uwe kiongozi wa sifa kanisani kwako. Jamani, haleluya. Wako wachungaji ambao anasubiri sifa iishe ndio aingie kwenye ibada. Maana ni maofisa watu wakubwa sana. Kileo chao kimepita kabisa sifa. Sifa ni ya watu washirika wadogo wadogo. Yeye ni baba askofu, hawezi kuingia kusifu. Mimi ukinikaribisha kanisani kwako kujue kuhubiri, huwa natangulia kabla ya washirika wote, na nakuwa wa kwanza mimi kuwepo kanisani. Jamani, amina. Na nakaa ibada mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu mimi ni mshirika namba moja wa kanisa, na kiongozi mkuu wa sifa kanisani ni mimi. Jamani, haleluya. Kwa hiyo wakisema Luka, mimi ni wa kwanza. Jamani, haleluya. Wakisema piga makofi, mimi ni wa kwanza. Jamani, haleluya. Mimi ni wa kwanza. Wakisema cheza, mimi ni wa kwanza. Kusifu na kuabudu kunajenga mahusiano yako na Mungu. Muwe na ibada ya kusifu na kuabudu nyumbani kwako. Uwe na ushiriki katika kusifu na kuabudu kanisani kwako. Jamani, haleluya. Unajenga mahusiano yako na Mungu. Saa ya kusifu na kuabudu ndio mchungaji yuko ofisini eti anakunywa soda. Afisa bwana mkubwa. Wakishasifu watoto kule ndio bwana mkubwa anaingia kama hakimu fulani mahakamani, koti. Mwambie mwenzako, wewe umerudi nyuma. Mwambie mrudie Bwana, mwambie tubu na umrudie Bwana. Mathayo 28:19 mpaka 20. Mathayo 28:19 mpaka 20. Wakorinto wa kwanza 2 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Wakorinto wa kwanza 2 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Mambo yanayojenga mahusiano na Kristo Yesu. Jambo la 12, uwe na washauri wazuri. Uwe na washauri wazuri. Uwe na washauri wazuri. Mithali 12 na mstari wa 5. Mithali 12 mstari wa 5. Uwe na washauri wazuri. Watumishi wengi, Mithali 12 mstari wa 5. Uwe na washauri wazuri. Hebu muulize mwenzako, wewe rafiki zako ni nani, mtumishi mwenzangu? Umezungukwa na watu gani katika utumishi wako? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Watu wako wa karibu wewe ni nani? Muulize, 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 muulize. Umezungukwa na nani? Watumishi wengi wa Mungu wameharibu mahusiano yao na Mungu kwa sababu ya kuzungukwa na watu ambao sio sahihi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ukitembea na mwizi na wewe utakuwa nani? Mwizi. Ukitembea na mbea na wewe utakuwa nani? Mbea. Ukitembea na muasi na wewe utakuwa nani? Muasi. Ukitembea na mtu wa Mungu na wewe utazidi kuwa mtu wa nini jamani? Mtu wa Mungu. Jamani, Bwana asifiwe. Hebu muulize tena, wewe umezungukwa na watu gani, mtumishi mwenzangu? Na ndio maana unaona vijana wengi wanaanza utumishi vizuri, lakini wanamaliza nini? Vibaya. Wanamaliza vibaya. Na ukisoma kwenye Biblia, waliomaliza vibaya ni wengi zaidi kuliko waliomaliza vizuri. Kwa nini? Kwa sababu ya watu wanaowazunguka, watu wanaoishi nao, watu wanaotembea nao. Nionyeshe Watu wanaotembea na mtu na watu wanaoishi na mtu, nitakuonyesha jinsi mtu yule alivyo. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo wewe kama mtumishi, ukitaka kujenga mahusiano yako mazuri na Mungu, zungukwa na watu sahihi, ishi na watu sahihi, husiana na watu sahihi. Na nakuagiza katika jina la Bwana, kama wako watu wasio sahihi wamekuzunguka, achana nao na jitenge nao katika jina la Bwana. Na utajuaje huyu mtu sahihi au sio sahihi? Matunda yake. Matunda yake. Bwana asifiwe. Mkikaa na mtu yeye kazi yake ni umbea tutoka asubuhi mpaka jioni, ni maneno ya kiuasi tutoka asubuhi mpaka jioni. Jamani, amina. Ni kupanga dili tutoka asubuhi mpaka jioni. Hakufai huyo, achana naye.